Mtazamaji wa Shutikali TV, mimi ni Abbas Pira, ni mchambuzi wa football. Ukiangalia Simba na AS Vita ya Congo, nafikiri Simba anapa nafasi kubwa kushinda kwa sababu ya consistency. Consistency yao ya midfield play, midfield control, overlap play, passing play, team passing, game speed, genius passes, passing decision, shooting decision, attacking confident, striker combination play ya Kagere, Bocco na Okwi, one touch play, two touch passing, three touch passing, five touch passing na one touch finishing. Consistent performance yao ni nzuri sana ya tactical football. Nimekutajia mambo mengi ya tactics, ufundi wa football ambayo ni tactics of football. Nimekwambia midfield control, midfield control ikiwa nzuri, kwa maana game control yako inakuwa nzuri, na Simba wako vizuri kwa hiyo. Ukiangalia game speed, speed football hiyo, kucheza kwa speed Simba wako vizuri. Ukiangalia attacking confidence yao ni kubwa, wanaiteka confidence kubwa na zile one touch play, two touch passing, three touch passing, five touch passing, Simba wako vizuri. Tunasema passing speed. So nafikiri hata one touch finishing kwenye penalty box Simba wako vizuri. So consistent performance yao ya tactical football, Simba wako vizuri. So nafikiri Simba watashinda, lakini nafikiri lazima wahakikishe ile defensive tactics, man marking system inakuwa vizuri, kwa sababu AS Vita watu wanaweza wakawasumbua kwenye counter pressing, surprise tactics, ufundi wa kushtukizia, speed performance na speed moves, wanaweza wakawashtukizia Simba. So nafikiri Simba wahakikishe defensive tactics, man marking system wako vizuri sana, defensive communication wako vizuri, wahakikishe ile wako zaidi ya 100%, yani level waliocheza juzi waongeze 100% nyingine, ile tactical football nafikiri watapata matokeo mazuri. Patrick Aussems ni mwalimu mzuri, ana philosophy ya football nzuri, ana playing philosophy ya football nzuri, uchezeshaji wa falsafa yake ni nzuri, timu imeadapt vizuri, so ni tunasema tactical coaching yake ni nzuri, tactical instruction, passing confidence, speed pass, team attacking, wing play, defensive passes, midfield play, combination passing, attacking focus, one touch movement, crossing tactics, attacking tactics, defensive tactics na midfield passing. Sasa ukishakuwa na midfield passing nzuri, ukishakuwa na defensive tactics nzuri, ukishakuwa na attacking tactics nzuri na ukishakuwa na defensive tactics nzuri, kwa maana idara zote ume cover up, unaona. So nafikiri ni mwalimu ambaye tactical coaching yake ni nzuri, ufundishaji wa ufundi yuko vizuri, hata tactical instruction yake ni nzuri. Nafikiri juzi tuliona alivyoanzisha Bocco afu akaja Kagere. Sasa wengi walitegemea Kagere alafu Bocco, so unaona kama tactical coaching yake na alivyotoa tactical instruction kwa Kagere akaja akaperform baada ya kutoka Bocco. So unaona tactical coaching, tactical instruction. Ukiangalia speed pass ya Simba imebadilika, ukiangalia Mkude, wing play yao ni nzuri. So unaona Simba kiasi gani wako vizuri kwenye wing play, defensive passes, midfield play, attacking tactics, crossing tactics, defensive tactics. So ufundi wote wa defense, midfield, crossing, wing play yote Simba wako vizuri. So nafikiri ni mwalimu ambaye kabadilisha Simba vizuri na ni mwalimu ambaye ni mzuri kwenye tactical coaching, tactical instruction, team attacking, crossing tactics, attacking tactics, defensive tactics na midfield passing. So nafikiri Simba and Patrick Aussems ni mwalimu ambaye kaibadilisha Simba in a short time. Nafikiri Simba wamepata mwalimu mzuri.